Unajua, juzi nimewauliza wengine kwamba sisi kama viongozi lazima tuwe accountable. Kila kiongozi, usiwe tu ni mtu ya kusumbua watu, unapigiwa makofi, unaimbiwa na kina mama na hakuna kazi unafanya, si ndio? Hakuna mtu anachaguliwa ati kwa sababu ako na sura mzuri ama ako na ndevu ama ako na nywele mingi. Mtu anachaguliwa kwa sababu ya ile kazi amefanya, na kama mtu hakuna kazi amefanya, atembezwe mbio mbio aende nyumbani, ama namna gani? Ndio mimi nimeambia hawa viongozi wanajaribu ati kushindana. Mimi nimewaambia mambo mawili ni ya muhimu kwa hii mambo ya uongozi ya Kenya. Number one, ukuwe na agenda na sera na mpango na maono, si ndio? Hapana sumbua sisi na propaganda na fitina. Kuja na agenda. Namba ya pili, kuja na track record. Yes. Kama hakuna kitu umefanya kwa hii Kenya na wewe unataka kuongoza Kenya, utatuharibia nafasi na wakati. We don't have time to waste. Hatuna nafasi ya kupoteza na mtu ambaye hana agenda, hana mpango, hata track record. Kama mimi nataka niwaulize watu wa Narok, mtu kama amekuwa uongozi miaka 10, hakuna barabara amejenga, shule hajajenga, kanisa hajajenga, hakuna kitu amejenga, huyo ni mtu ya kuchaguliwa?